Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni Mwendokasi TV. Alright, Billy has billion. Of course ndo majina yangu na naseme tu asante kwa sababu umesha subscribe, ninaamini hivyo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ama umeshatutembelea mara nyingi tu na huja subscribe, cha kufanya bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kikengele ambacho itajitokeza straight up. Utakuwa nami HB has billion kila inapoitwa leo. Ni Mwendokasi TV. Ukisikia kuna upendo kati ya mama na mwanae, basi ndivyo ilivyo kwenye maisha yake Platnumz Diamond, of course ni Chibu Dangote. Yes, kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti kitu ambacho kimeashiria ni kwa namna gani ambavyo he is in a real love with his mom. Namaanisha kuwa ni moja kati ya watu ambao tayari pendo lake na mama yake linajidhihirisha, kwa sababu mpaka kwa social media sehemu hizo zote amekuwa akizionyesha ya kuwa ni kwa namna gani yuko na mapenzi na mama yake mzazi. Diamond Platnumz ameweza kuposti kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram leo hii, akaweza kuandika kuwa ninakupenda sana mama yangu, asante kwa kunizaa na kunilea, ati Mama Dangote, ikiwa ni ujumbe mkubwa ambao ameweza kumwandikia mama yake, na ninahisi kama mama yake ameweza kuusoma huo ujumbe, ni lazima katika comments zipatazo 2470 atakuwa tayari amesha comment kitu kizuri sana kuhusiana na ule ujumbe ambaye mwanae ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz amevigusia wakati ameandika huo ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuambia watu wengine kuwa waweze kuandikia mama zao ujumbe nyingine tofauti tofauti ambazo zinaweza zikawa ni nzuri kwa ajili ya wazazi wake. Na kuthibitisha hilo, Diamond Platnumz ameweza kuandika na kusema ya kuwa tafadhali mwandikieni neno lolote lile mama yako, na kama ametangulia mbele za haki basi mwandikie RIP mama. Na ni neno pekee ambalo Diamond Platnumz ameweza kuliandika likafanya watu wengi sana waweze ku-appreciate hicho kitu. Na moja kati ya watu ambao wameweza ku-appreciate hicho kitu anajulikana kwa jina la mother_love_brands, akawa ameandika kitu kizuri ambacho Bila Hers Billion HB hapa inabidi nikisome. Ameandika mother love is real, akawa ameandika na kuweka emoji 4 za moto ama bomb, yani ile fire. Sasa sijui nitaliita bomb bomb, yes of course. Akawa ameandika hicho kitu na watu wengine wakawa wamecomment sana. Nimejaribu kufuatilia sana comment ya mama yake, lakini kwa bahati mbaya nimeweza kukosa. Comment ni nyingi sana zipatazo 2470. Lakini moja ya kitu kingine ambacho HB Has Billion nimekinoti kupitia ukurasa huu wa Instagram ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kuongezea neno lingine, akasema ya kuwa kwa yule ambaye atakuwa amemwandikia mama yake na kumwambia kuwa anampenda na hata kama mama yake atakuwa amefariki, basi aongezee maneno yafuatayo: mwanao nakupenda sana na kila siku ninakuombea upumzike bahari pema peponi, amen. Akawa ndo kitu ambacho ameweza kukimalizia kama sehemu ya ishara ambayo alikuwa anaonyesha ni kwa namna gani ambavyo yuko anampenda mama yake na mapenzi yake na yeye yako ni ya kudumu zaidi. Na siku ya leo ile ile baada ya kuposti hiyo posti, haikupita muda mrefu akawa ameongeza posti nyingine ambayo inaonyesha kipindi kipya cha Wasafi TV kuwa kimeanza kuruka hewani. Kipindi ambacho aliweza kukizindua siku chache sana ambazo zimepita, na kilikuwa kinahusisha nyumba ya imani ambacho kinamhusisha shehe mkubwa. Of course ni shehe maarufu sana na watu wengine wanamuonaga kama Shehe Mapepe, lakini kiimani yuko vizuri sana. Anaitwa Shehe Kipozeo. Kipindi kinaandaliwa na Zamaradi Mtetema na kinajulikana kwa jina moja tu la Nyumba ya Imani. Kuanzia pale Wasafi TV unaweza ukatune in kama ni moja kati ya watu ambao unatamani kuona vitu vizuri vina happen ndani ya Wasafi TV. Unaweza ukawapa airtime kwa kuangalia kile kipindi na namna gani ambavyo kitakuwa kinarusha. Comment nami HB Has Billion, of course kupitia hapa kwetu ni Mwendokasi TV. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza kututembelea, usisahau tu kubonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele na comment yako ukiandika hapo chini, nitakuwa moja kati ya watu ambao nitaifanyia kazi kwa vile ambavyo unawish kuona inafanyiwa kazi. Endelea kutune in. I'm out. Ni Mwendokasi TV.
Usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.